Hapa naenda kuelekeza namna ya kununua mtaji kutoka Equity Edge. Equity Edge ni prop firm mpya ambayo kwa sasa kidogo wengi wale wanaohitaji prop firm zenye mitaji midogo mara nyingi wapo na hii Equity Edge, lakini prop firm zipo nyingi kwao. Nadhani kwa wale ambao ni wazoefu kidogo, prop firm kama ni mpya, mara nyingi huwa ukiwa una trade funded account uki attempt ku withdraw huwa inachukua muda mrefu ukilinganisha na hizi prop firm ambazo zinakuwa ni za muda mrefu. Haya, sasa prop firm kazi yake ni nini? Inasaidia wale ambao hawana mitaji lakini wana ujuzi wa kutrade waweze kuaccess mitaji ambayo inaweza ikawasaidia kwenye trade. Kwa mfano, mtaji wa dola 100 ukitaka kufunga 1% profit inamaanisha ni dola 1, lakini ukiwa na mtaji wa dola 10,000 ukiclose 1 percentage ya dola 10,000 ni sawa na dola 100, ambapo kidogo ukilinganisha na ambavyo ukitrade mtaji wako binafsi inaweza kuchukua muda mrefu kuwa na pesa kidogo unayohitaji inaweza kuchukua muda mrefu, na ndo kitu kinachowapelekea traders wengi ku blow their account. Unajikuta anahitaji kutrade mara nyingi au kwa lot size kubwa kwa ajili ya kupata angalau profit inayoweza kumpatia chochote kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi. Haya, sasa kusolve changamoto ya mtaji mdogo, mara nyingi wengi tunanunua prop firm challenge. Sasa kwa upande wa Equity Edge naenda kuelekeza namna ya kupurchase challenge. Kwa unaenda choose challenge kama una account tayari. Kwa challenge zipo za aina mbalimbali kulingana na bei yako ambayo utakuwa nayo. Unaweza ukanunua mtaji wa dola 2,500, wa dola 5,000, wa dola 10,000, wa dola 2,500, wa dola 50,000, wa dola 100,000. Haya, hivi ni vigezo kwamba leverage kwenye FX iko hivyo, halafu kuna leverage kwenye crypto, kuna max loss. Sasa hapa kwenye challenge kuna challenge yenye step 1 na step 2. Sasa ukienda kwenye step 1 maana yake ina vigezo vifuatavyo. Max drawdown, yani kwa siku natakiwa usipate loss ya more than 4 percentage. Sawa? Kwa kama mtaji wako reference ya mtaji una calculate, unaangalia asilimia 4 ya dola labda ulizonunua ni kiasi gani. Haya, max loss, yani ile loss ya jumla inatakiwa isizidi asilimia 6, lakini trading day inatakiwa zisiwe chini ya siku 2. Kwamba unavyo trade usitrade leo na kumaliza challenge zote, yani kwamba leo leo upasi step one challenge inahitaji at least to trade mara mbili. Profit target ni asilimia 10, yaani unatakiwa ufikishe asilimia 10 ya mtaji ulioununua ndio umepass this challenge. Profit share ni asilimia 80, lakini starting balance itadepend na wewe. Kutumia robot inaruhusiwa. Tablet asset, haya ndio hizo. Trade through news inaruhusiwa. Hold over weekend inaruhusiwa. Hedging or staking inaruhusiwa. Haya, kwa hiyo hapa kwa mfano mtu anataka kununua mtaji wa dola 2,500, bei yake ndio hiyo hapo. Wa 5,000 bei yake ndio hii hapo. 10,000 bei yake ndio hii hapo. 50,000 bei yake ndio hii hapo. Haya, tukienda kwenye step 2, maana yake wewe umeona vigezo vya step 1 ni kama vile vigumu kidogo, unaenda mimi nahitaji nipitie step zote mbili. Kupitia step zote mbili unaambia max drawdown ni asilimia 5, kule zilikuwa asilimia 4. Haya, max loss kule zilikuwa sita, hapa ni 10. Mini trading day, kwa hiyo haina limit ya siku kwamba unazotakiwa kutrade, haina limit. Unaweza uka trade kwa siku moja ukawa umepass all those two challenges. Alafu profit target kwa Kwa hii phase profit target 1 ni 8%, ambapo ni ile challenge step 1. Challenge step 2 profit target yake ni 5%, profit share ni 80%. Tukimaanisha kwamba kama umeingiza dola 100, maanake dola 20 ni za huyu mmiliki ambayo ni prop firm owner, alafu dola 80 ni za kwako. Haya, mitaji ndio hiyo hapo. Sasa kwa mara nyingi mimi kwa sababu natumia FTMO, hii ni challenge ambayo ni kwa wale traders ambao wanahitaji challenge za bei ndogo. Kwa hiyo ndio maana nataka nishare nanyi kidogo kuhusu namna ya purchase challenge. Sasa kwa mfano mimi nataka kupurchase maybe dola 10,000. Taenda nitafute dola 10,000 iko wapi? Hii hapa. Kwa naenda click buy. Nikishaenda click buy, manake hapa inakuwa inaonyesha kwamba inaonyesha payment method, sawa. Haya, ila challenge yangu ni step 2 hapa kwenye summary. Challenge ni step 2, alafu pay with card hapana, mi nataka kulipa kwa kutumia USDT. Unapotaka kulipia either kutumia Binance au Trust Wallet itabidi ukliki hapa, lakini challenge yako ni step 2, mtaji wako ni 10,000. Kwa hiyo utachagua mtaji ambao labda kwamba mimi nataka nichague mtaji wa dola 2,500, ndio unakuja una click hapa, sawa, na click hapa. Unataka kununua mtaji wa 10,000, ndio unakuja unabadilishia tu hapo, steps zinabaki zile zile. Lakini hapa kwenye platform ambayo unatakiwa utumie, kuna platform za aina mbili. Moja ni TraderLock na Match Trader. Sasa nataka nikuoneshe utofauti. Unapo select TraderLock, bei inabaki hivi hivi. Hii TraderLock ni platform ambayo ina vi character kidogo ambavyo kidogo viko advanced, yani ni platform ambayo ina tools nyingi ambazo zinamsaidia trader anapokuwa ana analyze soko. Kwa hiyo ina vitu vingi ambavyo yenyewe inakuwa na features ambazo zinakusaidia kwamba ikifikia max drawdown inajifunga yenyewe, ikifikia sijui nini nini, ikiwa inakaribia inajifunga yenyewe. Kwa hiyo yenyewe ina somehow ina operation ambazo kidogo ni automatic, ndio maana bei yake inakuwa juu kidogo. Haya, ukichagua Match Traders, maana yake wewe unatakiwa uparticipate full kwenye kucontrol trade ili uweze kuhakikisha kwamba max drawdown hazizidi max loss hazizidi hivyo. Ukitumia Match Trader inakuwa less cheap, yani inakuwa cheap kidogo. Kwa kutoka dola 52, dola 52 imekuwa 42, lakini unataka upate kodi ya punguzo kwa sikukuu hapa kwenye coupon code unaingiza neno Santa kwa herufi kubwa, unaweka 40. Ukiklik apply, bei inapungua zaidi. Kwa hiyo unapata punguzo la dola 16. Kwa hiyo una click hapa buy. Ukiklik buy hapa, ukiklik buy, sawa, una accept hapa, then una click buy. Ukisha click buy inakupeleka wapi? Inakupeleka hapa, inakupeleka hapa. Uliona ilikuwa ni dola 25.2. Oh, kuna kitu tulisahau, kuna kitu tulisahau kidogo, kuna kitu tulisahau kidogo, kuna kitu tulisahau kidogo. Mimi nahitaji kulipia kwa kutumia crypto, kwa narudi tu, nahitaji kununua mtaji wa dola 10,000 na click hapo, lakini nahitaji iwe step 2, kwa nahitaji kulipia kwa kutumia USDT TRC, unaibonyeza hiyo Alafu na click USDT TRC20, unabonyeza hiyo. Ukishaibonyeza unaenda kwenye Match Trader. Kwenye Match Trader na unaingiza ile coupon ya punguzo Santa 40. Kuna nyingine ikuwepo, sijui kama bado ipo, ni Xmas 50, sijui kama bado ipo active. Oh, ipo active. Kwa kumbe unaweza ukatumia Xmas 50 ambayo inakupa punguzo hadi dola 21. Kwa hiyo wale wa Santa achana nayo kwa sasa, kwa sababu yenyewe inakuwa na nyongeza dola almost 4 na mapointi. Kwa hiyo tumieni Xmas 50, then apply hapo upate kununua mtaji wako kwa dola 21. Utakliki okay, then uta click buy, lakini huo umehakikisha kwamba ukitaka kulipia kwa Binance, manake hapa utakliki USDT TRC20 au kwa kutumia Trust Wallet, vyote sawa. Uhakikishe kwamba challenge yako ni ya step 2, uende kwenye Match Trader ili mtaji ulipie hela kidogo, lakini hapa kwenye coupon code uingize hili neno ambalo linakusaidia upate punguzo la mtaji wako. Then caution ya hapa jamani, nakumbushia hapa si ni dola 21. Please, kiasi utakachokituma ukitoa yale makato ya Binance, hakikisha unatuma more than this. Hapa ni 21, jitahidi at least utume hata 21.1 ili kuondoa ule usumbufu, maana Binance inalipia viwango chini ya approximately viwango haizidi viwango vitatu si vya desimali, lakini hawa wanahitaji mpaka zile pointi za 0.00000 ngapi uzilipie. Kwa hiyo jitahidi iwe ni 21.1, yaani uzidishe 0.1 point kwa kiasi unacholipia. Narudia tena, usije ukalipia dola 21 exactly. Yaani maanake kwa mfano kama unalipia kwa Binance, kama makato ni dola 1, lazima ulipie dola 22. Kwa hiyo jitahidi ulipie dola 22.1. Kama ni dola 23, lipia 23.1. Yaani ndo ifike kule, sio ile ya makato ya Binance. Kuna mtu akienda kulipia analipia dola 21. No, kumbuka kuna makato ya Binance yale yatoe kabisa. Haya, kwa juu ya haya makato ambayo unatakiwa kulipia dola 21, lipia dola 21.1 ambako kule kwenye Binance itatoka dola 22.1. Hapa uelewe vizuri, kwa sababu ukikosea ukatuma ambayo iko chini ya yale malipo hayatopokelewa, itakulazimu ulipie gas fee ambayo zinakuwa ni Tron, unalipia zinakuwa almost Tron 10, sina mapointi yake. Kwa ili urudishe huu mtaji wa dola 21, lazima ulipe dola 21 katika mfumo wa gas fee ili uweze kurudi. Kwa hiyo jitahidi kuepuka huo usumbufu, zingatia nilichoelekeza hapo. Kuna click buy now, buy now. Una copy hii address, una copy hii address, ulipie dola 20. Unaona kwa mfano hicho kwa nakiongelea, unatakiwa ulipie dola 21.02. Hichi kitu cha huku mwishoni Binance haikilipi. Kwa ndo maana nikasema wewe katika kuepusha vyote lipia dola 21.1. Hizi point unazoziona kama unaweza ukazilipia kama zilivyo sawa, lakini kama unaona kama vile hivi vinaweza vikawa changamoto, lipia dola 21.1. Copy hii address, usiandike, ikopi, uikopi na kupaste. Yaani uhakikishe kasimisi hata ka herufi kamoja, wala usiongeze hata herufi moja. Ukiongeza herufi moja, manake hii heli inaenda kwingine. Kwa hiyo jitahidi uikopi hii address na kupaste kule unapokuwa una withdraw kwenye Binance. Kama unalipia moja kwa moja kwa wakala, Screenshot hii kabisa, umwambie mimi nahitaji kulipia hichi kiasi, naomba niambie nilipie shilingi ngapi, kama unalipia moja kwa moja kwa wakala. Kwa hiyo zingatia hichi kitu ninachokisema ili iwe rahisi. Lakini kitu kingine cha kuzingatia hapo, umeambiwa kwamba one time left ni saa 1 na dakika 58 na sekunde ya 36. Kwa kama huu muda utapita bado hujalipia, inabidi ucancel uombe upya. Kwa hiyo zingatia hivi vitu, kwa sababu hizi hela zinahitaji uwe specific, yaani usi place order alafu uende kilabuni alafu uje ulipie usiku saa 6. Kumbuka huu muda ukishapita, hii kitu imesha expire. Kwa hiyo hii hela itakulazi haitofika kule. Kwa hiyo manake hapo ni vitu vya kuzingatia. Ukishalipia hapo, unapokea email yako. Kwenye email unapokea username, sawa? Unapokea username ambayo ni email yako na password. Unapewa password baada ya mtaji wako kupokelewa. Kwa hiyo kule kwenye Match Trader utaingia kwenye platform inayoitwa Match Trader kuweza kulogin ku access mtaji wako na kuanza kutrade. Kwa hiyo Match Trader utaingiza email na password ambayo umetumiwa kwenye email yako baada ya malipo yako kupokelewa kule. Nadhani tumeelewana. Let me end here.